Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Naam, ikiwa ni sikukuu ya nane nane, inazungumzia Agasti 1, tarehe 1 mwezi wa 8, ikiwa ni sikukuu ya nane nane ama sikukuu ya wakulima kusherekea mavuno na kusherekea matukio yote kuhusiana na kilimo. Lakini leo tutaenda kumwangalia mmoja kati ya wasanii wa WCB ama Wasafi ambao wako chini ya management ya Babu Tale ama Amis Taletare pamoja na uongozi wa kaka yao mkubwa Diamond Platnumz aka Chibu ama Nasibu. Rayvanny leo kupitia katika peji yake ya Instagram ameweza kutambulisha ngoma yake mpya ambayo anatarajia kuifanya yeye, Pitbull, Mohombi, Jeon pamoja na Diamond Platnumz. Ameweza kuandika haya katika peji yake ya Instagram: Can't wait for the world to hear this one from East Africa, Congo, Miami and Aruba. Tetema Remix featuring my brother Pitbull, Mohombi Music and Jeon Arvani, bila kumsahau Diamond Platnumz. Out is the next week, produced by S2 Keys, African Cleopatra, Mohombi Music, WCB Wasafi, Powerhouse, House of Afro, Swahili Nation, from Africa to the world. Amejaribu kuinadi hivyo ngoma yake hiyo, yani ngoma ambayo inatoka Afrika kwenda level za kimataifa ama level za kidunia. Kwa hiyo unaweza kusema ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kupiga hatua Rayvanny Vanny Boy kutokana na maendeleo ambayo wameweza kuyapata na hatimaye kutarajia kuitoa remix ya Tetema. Lakini tukijikumbusha pia Tetema iliweza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube, bila kusahau katika platform mbalimbali ambazo watu walijaribu kushare ama watu walijaribu kulink ili waweze kuipata ngoma hiyo. Lakini Rayvanny leo anakuja na ujio mpya ambao anamshirikisha Pitbull, bila kumsahau Mohombi. Ngoja tusubiri hilo goma litakuwaje, lakini nina uhakika itakuwa ni kali zaidi kwa sababu watu ambao wameweza kuproduce ngoma hii, hajaproduce S2 Keys peke yake, kaproduce S2 Keys akisaidiana na studio ya African Cleopatra, bila kumsahau Mohombi Music. Kwa Wasafi wamejipanga kwa kutoa remix ya Tetema. Let us wait for it. Ngoja tuisubiri tujue kitu gani ambacho kitajiri. Ni hayo tu ambayo leo nimekuletea katika entertainment tarehe 1 mwezi wa 8, sikukuu ya wakulima nane nane. Shout out kwako kwa wewe ambaye unachukua nafasi kuendelea kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata matukio yote ambayo tunakuwa tunakuletea katika Leo TV. Nakutakia siku njema.